Letu leo ni nyeti. Nahitaji maombi yenu, nahitaji maombi yenu. Ninasema nifanye nini nipate kuokolewa? Somo hili nahitaji maombi, na ninawashukuru sana mnaoniombea. Baadhi yenu mnaniombea usiku, wengine mnaniombea asubuhi mapema, wengine mnaniombea hata umeketi. Na hata sasa nahitaji maombi yenu. Nifanye nini nipate kuokolewa? Hii ndio swali la leo. Tuombe. Kila jicho limefumbwa. Niombee kimoyomoyo. Baba, leo tena kuna mtu amefika kwenye viwanja hivi, anahitaji muujiza na ameutafuta muujiza wake, na amesikia kwamba kwenye viwanja hivi mamia wameponywa. Yesu ni yule yule, uweza wake ni ule ule, jana, leo na hata milele. Bado yuko kwenye business ya kuponya watu. Na Baba, ninaomba kila aliyekanyaga hapa leo atoke na muujiza wake. Viti hivi vigeuze kuwa moto. Kiwanja hiki ninakiweka wakfu kuponya watu. Kila anayetembea tembea kwenye viwanja hivi, uwanja huu mzima na uwe moto wa kuponya magonjwa. Walio na mapepo wakikanyaga hapa, mapepo yaondoke kimya kimya. Viwanja hivi. Na aliye na kansa, kisukari, presha na magonjwa ya uzee uzee, wakitembea tembea tu kwenye viwanja hivi wapone. Ninawaombea. Basi sasa nahitaji ubatizo wa Roho Mtakatifu, fresh baptism of the Holy Spirit, na moto na nguvu na utisho wa Mungu na hofu na ukuu wa Bwana. Basi leta wokovu na leta uponyaji katika jina lake Yesu, amen. Nifanye nini nipate kuokoka? Watu wote duniani wanatamani, hata wale wabaya wa wabaya duniani wanatamani wasipotee, waokolewe na waingie mbinguni. Lakini kwanza nataka kila mmoja leo aliyeko hapa na wale mnaonisikiliza kwa mitandao ya kijamii muelewe nini hali ya binadamu wote waliozaliwa chini ya jua. Nini hali yao? Hali yao halisi ni nini? Kwa mujibu wa hali ya kiroho. Yeremia 17 na fungu la 9. Neno la Bwana linasema, moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kujua? Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote. Kama kuna kitu kidanganyifu katika sayari hii ni moyo wa mwanadamu, ni mdanganyifu. Nani awezaye kujua? Warumi 3. Warumi 3 fungu la 10 na 23. Warumi 3. Kama ilivyoandikwa ya kwamba hakuna mwenye haki hata mmoja, hakuna mwenye haki hata mmoja. Na fungu la 23, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Hiyo ndiyo hali ya mwanadamu halisi. Wote wamefanya dhambi, hakuna mwenye haki hata mmoja. Mmoja huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha. Hakuna mwenye haki hata mmoja. Wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Hivyo ndivyo Biblia inavyo usema moyo wa mwanadamu, wanadamu wote. Lakini kuna habari njema. Lakini kuna habari njema. Ipi hiyo? Wakorintho wa pili 5. Wakorintho wa pili 5 na fungu la 17. Hata imekuwa mtu akiwa katika Kristo, akiwa ndani ya Kristo, amekuwa kiumbe kipya. Hata imekuwa mtu akiwa katika Kristo, ndani ya Kristo Yesu, amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yote yamekuwa. Mtu yeyote akiwa ndani ya Kristo Yesu, mtu anapozaliwa mara ya pili na kumpokea Yesu kama mwokozi wake, hali ya mwanadamu inabadilika kabisa na anakuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita. Ndio maana wewe unapompokea Yesu, wewe sasa ni mtu mpya. Wewe ni kiumbe kipya, sio wa shetani tena. Wewe si wa shetani. Shetani anakuogopa. Jamani, shetani anakuogopa. Jamani, shetani anakuogopa. Unakuwa na nguvu kuliko simba. Shetani anakuogopa. Mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu. Mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu. Lakini sasa swali, je, mtu anawezaje kuwa ndani ya Yesu Kristo? Anaanzaanzaje? Marko 16. Marko 16 fungu la 15 mpaka 16. Yesu akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote Mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka. Aaminie na kubatizwa ataokoka. Jamani, aaminie na kubatizwa ataokoka. Hii ni habari njema, mianzo ya ajabu. Aaminie na kubatizwa ataokoka. Kuamini na kubatizwa kuna nguvu nyingi. Sasa swali, lini mtu anapobatizwa? Lini mtu anapobatizwa? Ndio, unaweza ukaamini, lakini lini mtu anapobatizwa? Lini? Tumuulize Yesu, alisema pia jambo hili. Mathayo 28. Mathayo 28 kuanzia fungu la 18 mpaka 20. Yesu akaja kwao, akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru. Na tazama, mimi niko pamoja nanyi siku ngapi? Zote. Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Hebu niwaambie, wote mnaompokea Yesu kuanzia leo mnapewa mamlaka. Wote mnaompokea Yesu mnapewa mamlaka. Wote mliompokea Yesu mnapewa mamlaka. Wote mliompokea Yesu, kila unayempokea Yesu, nataka niwatie moyo ninyi wote mliokanyaga katika viwanja hivi, kuanzia leo nawapa mamlaka. Mamlaka aliyonipa Yesu nawapa na ninyi. Nawapa na ninyi. Mmepewa mamlaka ngapi? Yote. Sasa nendeni mkawafanye watu kuwa wanafunzi. Nendeni mkawafanye watu kuwa wanafunzi. Nendeni mkawaalike watu waje kwenye viwanja hivi nao wawe wanafunzi. Kuwa mwanafunzi ni kukubali kuketi, kuelekezwa, kufundishika. Kila aliye tayari kuketi na kufundishika, kila aliye tayari kuketi kwenye viti na kuwa mwanafunzi na kufundishwa habari njema. Unapokubali tu kuketi na kufundishwa, wewe si wa kawaida tena. Kuwa tayari kufundishwa. Kuanzia leo, unapokuwa tayari kufundishwa, unaweza kufanya maamuzi kubatizwa, na utabatizwa. Na utabatizwa. Kuwa tu tayari, hata kama ni siku moja tu unasikia injili ya milele na unasema niko tayari kufundishwa na kufundishwa yote, lakini kwa haya yote niliyoyasikia nimeyakubali, nimeyapokea. Uko tayari kubatizwa. Maana kuanzia hapo wewe utaendelea kuwa mwanafunzi siku zote mpaka Yesu aje. Hata wale ambao mmekuja leo kwa mara ya kwanza, ukikubali nikubatize, kesho nakubatiza. Jamani, kesho nakubatiza. Jamani, kesho nakubatiza. Mradi tu uwe tayari kuendelea kujifunza maisha yako yote.
Nendeni mkawafanye wote kuwa wanafunzi, mkawabatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini kuna swali nimeulizwa dunia nzima, na hili swali linasema, habari gani kuhusu watoto wachanga? Kama Biblia inasema wanaobatizwa ni wale wanaofundishwa, habari gani juu ya watoto wachanga? Je, nao wanaweza wakabatizwa? Kama Yesu anasema endeleeni mkawafanye watu kuwa wanafunzi, mkawabatize, habari gani kuhusu watoto wachanga? Je, ukiulizwa swali hilo utajibuje? Tumuulize Yesu, maana Yesu ndiye kielelezo chetu. Je, yeye alifanya nini na watoto wachanga? Marko 10, Marko sura ya 10. Marko 10 fungu la 13 mpaka 16. Basi wakamletea Yesu watoto wadogo ili awaguse, na wanafunzi wake wakawakemea. Ila Yesu alipoona alichukizwa sana, akawaambia, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Ami nawaambia, yeye atakaye asiyeukubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hata uingia kabisa. Akawakumbatia, akaweka mikono yake juu yao, akawabarikia. Akawabarikia. Akawakumbatia, akaweka mikono yake juu yao, akawabarikia. Hivi ndivyo Yesu alivyofanya kwa watoto wadogo. Hakuwabatiza. Hakuwabatiza. Jamani, hakuwabatiza. Nimesoma Biblia hii yote yote zaidi ya mara 100. Hakuna mahali popote ambapo watoto walibatizwa katika historia yote ya Biblia. Watoto wachanga hawabatizwi. Wanafanyiwa kama alivyowafanyia Yesu watoto. Aliwafanyia vitu vitatu. Moja, akawakumbatia. Mbili, alipowakumbatia akaweka mikono yake juu yao, alafu akawaombea baraka. Jamani, akawaombea baraka. Akawakumbatia, akaweka mikono yake juu yao, alafu akawaombea baraka. Na ndivyo tunavyopaswa. Niwaambie wachungaji wote na wainjilisti na maaskofu, fanyeni hivyo kwa watoto wadogo. Fanyeni hivyo kwa watoto wadogo. Niwaambie wazee wa kanisa wote na maaskofu wote wa madhehebu zote na wachungaji wote, fanyeni hivyo kwa watoto wadogo. Wafanyeni kama alivyowafanyia Yesu. Yesu ndiye kielelezo chetu. Akawakumbatia, akaweka mikono yake juu yao, akawaombea baraka. Sasa unaweza ukauliza, lakini pasta, Mbona dunia nzima mamilioni na mamilioni ya watoto wachanga wanabatizwa kila mwaka? Hiyo kitu ilianzishwa na nani? Niwaambie ukweli, makasisi wa kikoloni wale wale waliobadilisha Sabato kama tulivyojifunza katika mahali hapa, mikutano hii, katika viwanja, wale wale makasisi wa kikoloni waliobadilisha Sabato kutoka Jumamosi kwenda Jumapili, wale wale ndio walioleta na kuibusha ubatizo wa watoto wachanga. Wale wale maaskofu wa kikoloni waliohusika kubadilisha Sabato kutoka Jumamosi kwenda Jumapili, ndio wale wale. Historia inatuambia waliibusha jambo hilo karibu miaka 500 baada ya Yesu kwenda mbinguni. 500 years baada ya Yesu kwenda mbinguni wakaanzisha. Lakini habari njema, wote waliompenda Yesu na kulitii neno la Mungu walikataa kuleta watoto wao kubatizwa vitoto vichanga. Wakasema imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Nami nataka niwatie moyo wazazi mlioko hapa. Watu wakikuambia leta wa vitoto vichanga vibatizwe, sema, tamka kama walivyotamka mitume katika Matendo ya Mitume 5:29, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Lakini swali naweza kasema hapo nimeelewa, lakini mbona kuna swali lingine? Je, ubatizo, mbona siku hizi kuna maubatizo ya aina nyingi nyingi sana? Inawezekana huku kwenu hayako mengi, lakini sisi tunaozunguka dunia nzima tumeona kuna maubatizo aina nyingi sana. Wengine wanabatiza kwa kunyunyiza maji kichwani, wengine wanabatiza kwa kuweka msalaba, maji kidogo, msalaba usoni, ni kubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Anaweka, anachukua maji kidogo kwenye kikombe. Wengine wanabatiza kwa kuruka maji, wengine kwa kutembea, kugusa maji na kurudi. Wengine wanabatiza kwa barafu, zile nchi ambazo zina barafu nyingi, unafunikwa na barafu.